Kanisani, Bwana Roho wa Mungu pita huko kanisani, angalia kila mgonjwa yeyote msaidie. Alikuwemo mama mmoja akala mweleka. Alipokula mweleka, alipotoka aliwaambia watu, unajua ule mweleka ndio kula ni kwa sababu nilikuwa sijala usiku, njaa ilikuwa imenitesa sana, njaa ilikuwa imenipiga, kwa hiyo nilikuwa sikula. Kwa hiyo akawaambia watu, alipowaambia watu wasema, huyu jamaa ameombewa, amepona, mtumishi wa Mungu amehangaika, jasho kimemtoka, kwa hiyo ngoja sasa. Wakaja wakanieleza watu waliokasirika. Humu kanisani kuna watu wanaokasirishwa na maovu, lazima wanione waniambie, baba tunasikitika sana. Akaja akaniambia mtu mmoja, akaniambia, bwana unajua habari fulani amesema nini nini nini. Walikuwa watu kama watu wawili hivi, mmoja alihama akaenda akakaa nyuma, alikuwa anakaa mbele, akasema ngoja nitakaa nyuma nikukomeshe. Tuone hivi Mungu anakomeshwaga? Mungu hakomeshi. Alipokuwa amekaa nyuma na mtoto kule kule, alibinuka miguu juu akamlalia mtoto, mapepo yake. Sasa wakagoma wote, si wanamjua mdomo wake, mdomo mrefu. Mwambie jirani yako acha mdomo wa kejeli. Wewe hujasema. Mwambie jirani yako acha mdomo wa kejeli. Mwambie kupinga pinga mambo ya Mungu. Nimesikia wachache tu, wengine siwasikii. Acha kupinga pinga mambo ya Mungu. Nasikia wa huku juu tuna sauti zao nasikia. Akabinuka. Sasa wale wasaidizi wangu hawakwenda kumsaidia. Mimi nikamwambia, mbona mnaniangalia mimi? Kamsaidieni yule pale. Yaani nikaona midomo inafanya hivi, alisema yeye anajiamini. Sema najiamini, haya. Kachukueni basi yule mtoto kama anajiamini. Kwa hiyo aliendelea kumburuza, nikachukua watu wawili waliokuwa mbele, nikamleteni huku mbele huyu jamaa. Unajua sio wote wenye huruma. Naingia kanisani lakini sio wote wenye huruma. Sina huruma na ninyi. Ninyi hamna huruma na watu wengine. Sasa wapi na wapi? Kwa hiyo sasa Musa anaanza kuwaombea rehema. Wahurumie, usiwaadhibu, maana hawa ni wakosaji. Mungu hatupi kanuni yake. Kanuni yake ni kusamehe. Kila mtu anamsamehe. Kila mmoja wetu Mungu anamsamehe. Mimi ananisamehe, wewe anakusamehe. Na ndio maana tunafanya maombi ili tusamehewe. Na kabla hatujafanya maombi, huwa tunaingia kwenye maombi ya msamaha na utakaso. Halafu Mungu wetu anasimama anatusamehe. Haya. Turudi sasa, tumekwisha kuona Musa anaomba watu wasamehewe. Eliya pia naye aliomba, Yakobo 5:16. Eliya pia aliomba.